Katika makutano ya barabara ya Kilwa na Nelson Mandela
ambayo leo imezinduliwa rasmi kwa upande wa pili ambao ulikuwa bado hujafunguliwa kwa ajili ya mabasi na magari mengine kuendelea kupita ili kupunguza ile adha ya foleni ambayo ilikuwa ikiwapata wananchi na wakazi wa maeneo haya ya Temeke pamoja na Mbagala. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ndio amezindua hiyo kwa awamu ya kwanza ambayo ujenzi kamili utakamilika mwakani mwezi wa tatu, na mpaka sasa ujenzi huo umekamilika kwa asilimia 82.
Endelea na ujenzi, na mara ya mwisho ulitembelea hapa tarehe 15 mwezi wa 11 mwezi uliopita, ukaangalia tulikuwa tumefikia asilimia 80. Sasa hivi ujenzi umefikia asilimia 82. Huu ni mpango ambao utamwezesha mkandarasi sasa kukamilisha ujenzi kwenye maungio pale katikati. Pale kunajengwa kwa zege ambapo kuna zege linahitaji siku 28 kabla ya kuruhusu magari. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anahitaji njia ambazo zitapitisha magari wakati anaendelea kufanya ujenzi mahali pale.
Tunaenda kwa awamu, tumeanza awamu ya kufungua barabara hii. Hatua inayofuata tena tutakwenda kufungua daraja la pale chini la bandari, ni muhimu sana. Hivi sasa liko kwenye hatua za mwisho, tutafungua pale alafu tutakwenda kumalizia daraja letu jingine la pale Chang'ombe. Tunaamini kama mkataba ulivyosema kwamba barabara hii inatakiwa imalizike tarehe 27 mwezi wa 3 mwakani, yani 22 2023. Hilo ni muhimu sana. Tufanyeni kazi usiku na mchana. Kikawaida kwa wenzetu mahala kama maeneo kama yale watu wanafanya kazi usiku na mchana.
Adha ya barabara hiyo inaelezwa na watumiaji ambao walikuwa wakitumia zaidi ya saa 2 kuvuka eneo hilo.
Jawani litatuokoa sana, hususan sisi wenye vidaladala, kwa sababu tukopo tunakaa foleni hususan hapa katika daraja hapa chini muda wa masaa 2, masaa 3 hadi saa 1:30.
Natokage saa 6 usiku, nafika nyumbani Tuangoma saa 8. Foleni tena foleni, jamani, tunaomba leteni mwendo kasi tupumue.
Na tayari sisi tumeshafanya usanifu na mwaka huu au mwakani 2023 tutaanza kuendeleza kwa kipande cha kama kilomita 17. Tunaenda kuitanua barabara hii mpaka Vikindu. Tunaamini tukifanya hivyo sasa itakuwa hakuna msongamano tena kwenye barabara hii.
Kwa sasa barabara zote mbili za juu zinatumika huku akisubiri kukamilika kwa barabara ya mwendo kasi ambayo wanaeleza itakuwa suluhisho la foleni kwa wakazi wa Temeke na Mbagala. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.